Aprili Juni 2023 tuliweza kufanikiwa kukagua miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.8. Miradi ambayo ilikuwa na mapungufu, miradi 7 ambayo tuliona sisi na mapungufu. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa nyumba mbili za walimu katika shule ya sekondari Mpande, halmashauri ya mji wa Tunduma. Mradi huu una thamani ya milioni 114. Tulibaini yafuatayo. Kuna tibu za kokoto zenye thamani ya milioni 5 hazikufika eneo la ujenzi, pamoja na mapungufu yote, lakini hili ni jambo ambalo tuliona kwamba hapa TAKUKURU tunahitaji kulifanyia kazi. Watu waambie kwamba hizi thamani kokoto ambazo thamani ya milioni 5 zilikwenda wapi. Mradi wa pili ni mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu shule ya msingi Machinjioni, kata ya Mpande, halmashauri ya mji wa Tunduma. Huu mradi una thamani ya milioni 50. Lakini moja kikubwa tulichokigundua, tulichokibaini hapa, tulibaini kwamba unajua hii miradi inatekelezwa kwa njia ya kushirikisha wananchi, kwa maana force account. Tukabaini kwamba kamati hizi zilikuwa zinaachwa pembeni, zilikuwa hazishirikishi sana katika kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama TAKUKURU, kwa maana ya kuzuia, tukakaa na wahusika, tukawaelimisha wananchi ambao wanasimamia hizi kamati ili wahakikishe kwamba wananchi wanashirikishwa, lakini pia wanatekeleza miradi, wanasimamia miradi yao, kwa sababu ni jukumu la mwananchi pia kuhakikisha kwamba fedha ya serikali haipotei kwenye maeneo yao. Kwa hapa tulifanya jukumu la kuzuia. Lakini pia mradi mwingine ni wa ujenzi wa kituo cha afya Hezia, halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ambao una thamani ya milioni 564. Baada pamoja na mapungufu mengine, mradi huu tulibaini kwamba kuna wizi wa vifaa ambavyo vilikuwa havijafika kwenye eneo la mradi. Vifaa hivyo ni pamoja na mifuko ya saruji pamoja na baadhi ya mabati havikufika kwenye eneo la mradi. Kwa sababu tuna track kujua hivi vifaa vilipotelea wapi. Kwa minajili hii katika eneo hili lazima sisi kama TAKUKURU lazima tuanzishe uchunguzi ili watuambie kwamba hii mifuko ya saruji na mabati kadhaa yalikwenda wapi. Mradi mwingine ni ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU katika hospitali ya wilaya ya Ileje ambao ulikuwa na thamani ya milioni 250. Lakini tukagundua yaliyobainika kwenye mradi huu yalikuwa machache. Changamoto ilikuwa kwenye milango ya kuingilia ndani. Ilikuwa ina uwazi kama mnafahamu milango inavyotengenezwa. Ilikuwa haina viwango vile ambavyo serikali inataka. Kwa tukaelekeza tu, tukamwelekeza mkurugenzi mtendaji wa Ileje afanye marekebisho hayo. Lakini mradi mwingine wa tano ni ujenzi wa jengo la maabara katika wilaya ya Ifumba Ileje 200. Tuliobainisha hapa ni kwamba baadhi ya madirisha ya aluminium ambayo yaliwekwa pale hayakutengenezwa bila kuzingatia, yalitengenezwa bila kuzingatia viwango. Na pia tukagundua kwamba ile milango zile flush door, mlango wa nje wa kuingilia ndani kule ni mbovu. Kwa hiyo tukamwagiza mkurugenzi, kwa maana uzuiaji wa Ileje, wa halmashauri wilaya Ileje, kurekebisha mapungufu hayo, hizo aluminium na hizo flush door. Lakini maeneo mengine mradi tuliona thamani ya fedha inaonekana. Lakini mradi mwingine ni ujenzi wa wodi 3 za wanaume na wanawake na watoto katika hospitali ya wilaya Ileje una milioni 500. Lakini pia tukagundua kuna changamoto kwenye madirisha haya yalitengenezwa bila kufuata kuzingatia vipimo. Kwa mujibu wa mamlaka tulionayo tukamwagiza mkurugenzi afanye marekebisho ya mapungufu hayo. Lakini pia tuligundua kwenye mradi mwingine wa ujenzi wa jengo la mionzi katika halmashauri ya wilaya Ileje kwenye thamani ya milioni 53. Ulikuwa na mapungufu machache.
Lakini changamoto ilikuwa kwenye milango ilikuwa ni mibovu. Tukaambia sasa irekebishwe milango kwa maana flush door, na tayari walishafanya marekebisho hayo. Hiyo ndio miradi saba ambayo kwa kipindi hicho cha Aprili hadi Juni 2023. Naomba nitoe wito. Nitoe wito kwa wananchi wote na watumishi wenzetu wote ambao wana dhamana ya kutekeleza, kufuatilia na kusimamia miradi ya maendeleo inayotekeleza katika mkoa wa Songwe, kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa weledi ili wasikutane na mambo ya kuchunguzwa. Watekeleze majukumu yao kwa weledi na hakikisha kwamba miradi hiyo inapata ubora unaohitajika kwa maana value for money. Lakini pia ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe tutaendelea kufanya ufuatiliaji wa fedha za miradi. Niwaombe wananchi kwa ujumla kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU katika mkoa wa Songwe katika kufichua ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo.